Sera mpya ya udhibiti wa pombe iliyoanza kuandaliwa itamtaka dereva yeyote atakayekutwa na kilevi wakati akiendesha gari kulipa faini kuanzia 500,000 na zaidi, ikiwa ni lengo la kupunguza ajali kwa asilimia 50 hadi kufikia mwaka 2020. Hayo yameelezwa Oktoba 31 wakati wa mkutano wa ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ili kupata sera ya udhibiti pombe uliofanyika katika Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Akiwasilisha mada, mwenyekiti wa kamati maalum ya usalama barabarani kutoka Trafiki makao makuu, Deusi Sokoni amesema Januari hadi Septemba mwaka huu takribani madereva 22,804 walikamatwa wakiendesha magari wakiwa wamelewa na 71 kati yao walisababisha ajali za barabarani na vifo vya zaidi ya watu 300.
Mpaka mwezi Septemba mwaka huu tumeshuhudia jumla ya watu 22,804. Hao ni madereva waliokamatwa kwa makosa ya ulevi.
Kwa upande wenu mnashiriki vipi katika kusaidia hiyo sera iweze kupatikana?
Kimsingi kutokana na lengo na makusudi ya Umoja wa Mataifa, hata kama wewe si dereva, uwezo wa kufikiri unapungua, na kama uwezo wa kufikiri ukipungua, uwezo wa uzalishaji pia unapungua. Pombe inakudhoofisha, na pombe ikikudhoofisha hautakuwa na nguvu ya kufanya kazi. Yawezekana tunasema tunakutana na watu kwenye baa, kwenye pombe kwa ajili ya kupata exposure. Wewe unakubali exposure, hiyo ni faida ndogo sana inayotokea, lakini madhara yake ni makubwa sana. Utaacha kujali familia, not only kujali familia, majukumu yako ya msingi utaacha kuyatimiza, kwa sababu wakati wote akili yako inafikiri kunywa pombe. Na daima pombe haikuachi salama kiafya, itakunyong'onyeza kimwili. Ulikuwa na uwezo wa kuishi miaka 100, sasa utapunguza maisha yako mpaka miaka 70 pengine inawezekana. Na wakati mwingine usifike miaka 70. Tunashuhudia mtu anakufa kwa sababu ya kunywa gongo. Tunashuhudia mtu anakufa kwa sababu ya kunywa pombe kali. Tunashuhudia mtu anakufa kwa sababu ya kuendekeza ulevi, hatimaye anakosa kula.
Mratibu wa mradi wa kupunguza matumizi ya pombe, Irene Charamila, amesema mradi huo ni wa kukusanya maoni ni wa awamu ya pili ulioanza 2017 hadi 2021 na watayawasilisha Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto ili kutungwa sera ya udhibiti wa pombe.
Wadau ambao wanapinga madhara ya pombe na wanaotoa elimu. Mkutano wetu umejumuisha watu mbalimbali, viongozi wa dini, mashirika mbalimbali, watu kutoka serikalini kwa ajili ya kuzungumza ili tupate maoni ya kuwasilisha serikalini kwa ajili ya kupata maoni kwa ajili ya kupata sera ya pombe, kupata maoni yao ili baadaye kuyawasilisha kwa ajili ya kupata sera ya pombe. Kama nilivyosema, Tanzania hatuna sera ya pombe. Kwa hiyo wadau hawa wamekusanyika kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutoa hayo maoni.
Akizungumzia madhara yatokanayo na matumizi ya pombe kijamii, kiuchumi na kiafya, afisa ustawi wa jamii kutoka wilaya hiyo, Judith Kimario, amesema migogoro inayohusisha unywaji wa pombe kupindukia imekuwa na madhara makubwa ikilinganishwa na migogoro mingine ya kifamilia.
Sababu ya asili, mila na desturi. Wazee wa zamani walikuwa wakinywa pombe. Kwa mimi siwezi kuacha asili. Asili yangu ni kunywa pombe ya Ulanzi. Asili yangu ni kunywa pombe ya Mbege. Wachaga wanapenda sana kunywa mbege. Kwa hiyo anaona adumishe mila kwa ajili ya asili yake. Vile vile kuna faida za pombe jamani.
Dr. Sanda Masawe kutoka Rombo ametoa ushuhuda wa kina mama wanaopambana na madhara ya pombe na ulevi uliopindukia.
Kuta kwamba wamama wanafanya kazi kuliko wababa, na hata juzi juzi kuna mama amefariki kutokana na kuumizwa na walevi katika kijiji cha Ngomani.
Ilikuwaje mpaka kaumizwa? Yani mazingira yake yalikuwa?
Wale walevi walikuwa wamelewa, wakakutana na yule mama anatoka sokoni, basi wakamshambulia, hatimaye yule mama akawa amefariki.